Taarifa yako hiyo. Wilaya Chake Chake, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kupeleka madaraka kwa wananchi katika utoaji wa huduma za kijamii kupitia mfumo wa madaraka mikoani. Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamisi amesema kupitia mfumo huo serikali itatumia serikali za mitaa katika kutoa huduma hizo. Kutoka Pemba, Raya Ahmada ana ufafanuzi zaidi.
Watapaswa kuwa bunifu katika kuzitumia rasilimali zilizopo ili kuepusha malalamiko kutoka kwa wananchi. Aidha, Mheshimiwa Shamata amesema sambamba na mfumo huo, lakini pia serikali inajiandaa kudhibiti mapato yanayokusanywa kutoka kwa wananchi ili yawe na uhalisia wa eneo husika.
Tunalia kwamba sasa tunatafuta mashine za ukusanyaji wa mapato kwa kutumia mambo ya electronic. Vifaa hivi ni kwamba vifaa ni gharama, lakini hebu tujiulizeni kwa nini tumefikia maamuzi hayo sasa serikali kwamba ingie sasa katika huko, tusitumie kama vile ambavyo tumetumia zamani. Watumishi tu baadhi yetu tumekosa uaminifu. Kuna mtu mwingine ana risiti mbili, moja ya asubuhi, moja ya jioni.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Kaimbaruku akitoa ufafanuzi wa mfumo wa ugatuzi wa madaraka ameambia wafanyakazi hao kuwa tayari kutekeleza mfumo huo kwa vitendo ili wananchi waridhike na huduma atakazozitoa.
Kuanzia Julai huu ugatuzi umeshaanza, kuna activity nyingi zinafanyika sasa hivi, lakini ikifika Julai mosi 2017 mwaka huu tutakuwa tumeanza sasa rasmi kwa baadhi ya zile huduma za kisekta zilizokuwa zikifanywa na serikali kuu sasa zinaletwa kwetu kwa serikali za mitaa.
Kwa upande wa wafanyakazi hao wamesema watatekeleza majukumu yao kwa ubunifu na mashirikiano ili mipango ya serikali ya kuanzisha mfumo wa ugatuzi na ukusanyaji wa mapato kwa njia ya elektroniki inafanikiwa kwa muda mfupi. Nikiripoti Raya Ahmada, ZBC.